Gwiji na star wa soka kutoka katika taifa la Brazil ambaye ameweka historia kubwa na kuwafanya kila mchezaji wa timu ya taifa la Brazil kuweka heshima juu yake. Mimi namzungumzia Pele. Taarifa zinasema kwamba akiwa katika hospitali huko huko ambako anaendelea kupatiwa matibabu kwa uangalizi zaidi, imeripotiwa kwamba atasherehekea sikukuu ya Christmas akiwa katika hospitali hiyo, na hiyo ni kutokana na kuendelea kubanwa na tatizo la saratani na kumfanya kuwa katika hali mbaya zaidi. Pele ambaye ana umri wa miaka 82 kwa sasa amekuwa akisumbuliwa na tatizo la saratani ya utumbo mpana tangu Septemba mwaka 2021 na amekuwa hospitalini tangu Novemba 29 kwa ajili ya madaktari kuweza kutathmini upya matibabu yake. Pele huyu itakumbukwa hivi karibuni tu alikuwa akifuatilia kombe la dunia akiwa hospitali hapo hapo, lakini pia akawa ametoa ujumbe wa hisia kali kwenda kwa mchezaji Lionel Messi mara baada ya kuwa ametwaa ubingwa wa kombe la dunia, akimwambia kwamba kila ambacho Lionel Messi amekifanya pamoja na timu yake ya taifa basi kimekwenda kumfurahisha na kumfanya acheke. Aliyekuwa rafiki yake kwa maana ya Diego Maradona ambaye tayari amekwisha kutangulia mbele za haki, Pele akiamini kwamba Diego Maradona atakuwa huko aliko anachekelea ama anafurahia mafanikio ambayo yamefanywa na hawa vijana wa timu ya taifa la Argentina. Kwa hivyo Pele mpaka hivi sasa anaendelea kupata matibabu akiwa hospitali, wengi wakionekana kumwombea, ikiwa ni pamoja na timu yake ya taifa la Brazil ambao wao waliamua kumwenzi kwa kutengeneza bendera yenye picha yake, lakini pia kuandika jina lake na kumtakia ahueni ama apone kabisa kutokana na matatizo ambayo yameendelea kumsumbua, na hiyo aliifanya katika moja ya mechi za kombe la dunia. Bahati mbaya sana ni kwamba waliondoshwa katika michuano hiyo, na ni taarifa ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wa mashabiki wa timu ya taifa la Argentina.